Mgonge, mgonge. Mgonge, mgonge.
Mwangu mimi sielewi.
Sio uelewi. Haya yote umesababisha wewe. Twende tuendelee na safari.
Sikiliza. Mwangu mimi sielewi. Hapa naona tunazidi kwenda tu. Tunazidi kwenda. Alafu kinachonishangaza zaidi, napoiangalia hii miwese, naona tunaweza nikasema labda kijiji kipo jirani, lakini hapana. Kila tunapoona ndo tunazidi kuingia ndani ndani. Sielewi. Hii miwese inazidi kunichanganya kiukweli.
Hivi
hapa tutafute namna ya kutafuta sehemu ili tuweze kutoka katika huu msitu.
Hivi Shehzadi, uko sawa kweli? Eh? Hivi aliyomshawishi mwenzake amgonge kile kiumbe ni nani? Si ndio wewe? Haya, yametukuta haya. Wewe ulijua kama tunafika huko?
Haya sasa tumekigonga. Haya, tupo wapi huko?
Mwangu na feli. Wewe nilikwambia umgonge yule mtu, sikatai, ndio nilikushawishi mimi umgonge. Lakini mimi nilikwambia mapema, lakini ukaichelewesha.
Yaani umechelewesha kabisa. Umezubazuba mpaka tunamkaribia tafika mbele, sijui pikipiki imeanguka, sijui tulimgonga, mimi sielewi kama tulimgonga au si wenyewe tulipiga mbonyo pale chini kuanguka, hatujui nini kilichoendelea.
Mwanangu, una akili timamu kweli? Hivyo hujui kama umezingua? Eh? Haujui kama umezingua?
Naomba unisikilize Kola. Usilete mchezo. Usilete mchezo. Hata mimi mwenyewe umenikera. Sio kwamba mimi nimeingia kwenye msitu kaza ninapenda navyozubazuba katika msitu. Yaani sio kwamba inaniuma. Sawa, mimi mwenyewe inaniuma vile vile. Yaani tutafute njia ya kutoka katika msitu, unaendelea kunilaumu kwa nini tukimgonga.
Sikia. Mimi naamini ukianza kuongea hutamaliza sasa hivi, lakini wewe ndio uliozingua. Cha kufanya tufanye kitu kimoja. Tusilaumiane muda huu. Tutulize pressure, tuangalie njia tunatokea wapi. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tuna hata dira wala ramani, tunatokea wapi hatujui. Tuendelee na safari.
Yaani mwangu ya, yaani mimi ninavyoiona imiese. Mdole nilivyokuja kuiona imiwese sijui midude gani ya kutengenezea mafuta nikajua labda kijiji kitakuwa jirani. Lakini kumbe hamna, ndo msitu wenyewe upo hivyo. Sasa hapa tuangalie wapi tunapitia ili kuweza kutoka katika ndani ya msitu.
Twende.
Nachofikiria tusipite huko. Tupite hapo, umeona huko maeneo ni meupe, lakini tukifuata imiese, hii miwese sijui ya mafuta inatudanganya. Kwa sababu tunasema tutapata kijiji mbele, lakini sio hiyo dalili.
Sawa. Twende njia unayotaka wewe.
Sikia. Tupite tukaingilie pale pembeni.
Sasa mbona unanichanganya sasa?
Mimi nakwambia sasa tunarudi kule kule.
Ah. Nakuacha. Sikia. Mimi unaponiona hapa ndugu yangu gari yangu imeloki. Yaani inamaanisha tayari miguu yangu ishatia loki. Kinachonichanganya zaidi Sheza, njaa imeshaanza kuniuma. Nimetepeteka hovyo hovyo. Mwanangu sikia Sheza. Ushaniburuza sana. Si unanielewa? Umeshaniburuza sana. Sasa uliniambia kwamba tukienda tukiona miwese ndo dalili ya kutokea kwenye kijiji. Lakini toka tuanze kuchapa nyayo kule hadi huku sioni dalili yoyote ya kijiji. Hii ishara gani Shezadi?
Mwanangu kikweli unafeli. Yaani unafeli pakubwa sana. Yaani wewe unaacha tu discuss tunapita wapi ili tuweze kutoka katika msitu, unaanza kulalamikia tunasema njaa inaniuma. Sasa kama njaa, mimi njaa inaniuma. Kwa mimi na tumbo la chuma tuseme labda linahifadhi chakula ambacho hakiwezi kikatoka. Eh? Mimi mwenyewe njaa inaniuma tena sio kidogo. Hapa yani cha msingi tuangalie ni jinsi gani tunaendelea kusonga mbele ili tuweze kutoka katika msitu, kwa sababu kuna dalili nimeiona. Umeona sasa hivi tumeepuka ile miwese. Tupo katika miti, sijui miti gani, hata sielewi ni miti gani. Sasa hapa cha kufanya ni kuendelea kukaza tu ili tuweze kujua wapi tunaweza kupata njia ya kutokea. Lakini habari ya kulalamika lalamika njaa hiyo, kila mtu njaa inamuuma. Tena mimi njaa inaniuma kuliko hata wewe.
Shezadi, HK, mimi nimeshatembea sana. Nimetembea toka nizaliwe, sijawahi kutembea masafa marefu kama haya. Si kilomita 6 hizo toka tuanze kutembea. Sioni hata labda kusikia hata kelele ya mtu, mtoto labda akapiga kelele, mama akapiga kelele, sio binadamu yeyote. Tumeanza kutembea toka kule kati kwa mbugani ndugu yangu. Sasa sikia, kama unasema tunaenda kwa ramani sasa hivi fuata ramani yangu mimi. Hii njia unasema tupite huko sasa tusipite. Tupite njia hii huko. Sisi tumeelewana Sheza?
Sawa. Hilo ni wazo kwa sababu wote tupo ndani ya msitu. Kwa hiyo mtu anachokiwaza basi haina shida, kwa sababu hapa tunacheza tu na hisia. Hamna mtu anayejua ama huku kusema mtu nyumbani kwake. Kama unasema huku tunaweza tukatokea basi twende, kwa sababu tunakisia. Tumehangaika sana, tumeshinda. Haina noma.
Wewe tuende mwanangu.
Tafuteni msaada.
Kwa hiyo jamaa tunafanyaje? Maana gari ishatuharibikia. Na hapa tulipo ni ugeni, hatujui tunaanzia tunamalizia wapi.
Hamna jinsi ya kufanya zaidi ya kutafuta msaada.
Hivyo hata unajua kijiji kiko wapi?
Kwa hiyo tunafanyaje? Na njaa tangu asubuhi zinauma.
Hiyo ndio changamoto. Wote hapa ni wageni. Hatujui tuanzie wapi tumalizie wapi. Ila hatuna jinsi, inabidi tutafuteni msaada ili tuweze kutoka hapa. Au wenzangu mnaonaje?
Sawa.
Sasa tutafanyeje?
Tuangalie namna kufanya. Kama msaada tunini tukatafute.
Au mmelizia wenzangu kama mazingira haya?
Kama ndo gari imeshatuharibikia. Hakuna tena jinsi ya kufanya lolote hapa. Gari imeshaharibika. Tuangalie jinsi gani ya kujisaidia sisi wenyewe kwanza kutoka hapa maeneo haya. Sawa?
Ah, ngoja tuangalie. Sasa ambao tuko porini hapa. Na hatujui hata kama kijiji kiko wapi. Hatujui kama tupo karibu na kijiji ama mbali.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Uzima upo eh?
Upo.
Samanini. Sisi tumejikuta tu ghafla tupo kwenye msitu huu. Hivi wenzetu nyinyi ni wenyeji hapa?
Hapana. Sisi wenyeji. Leo tuna changamoto pia, gari letu imetuharibikia na hatujui hata tunaelekea wapi.
Nyinyi mmetokea wapi?
Sisi tumejikuta tu ghafla tupo huku na tulikuwa na usafiri wetu wa pikipiki. Sasa hivi tunaona hatupo nao kabisa.
Sisi yaani kiukweli ni historia ndefu sana, kwa sababu sisi tulikuwa na pikipiki letu, alafu ghafla kipindi tupo njiani tukakutana na mtu wa ajabu ajabu kama alivyosema mwenzangu, si ndio? Sasa tulivyokutana naye yule mtu alikuwa wa kutisha. Tukawa tuna discuss mgonge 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 mgonge, mara ghafla likaja giza mbele yetu na tukajikuta tupo ndani ya msitu. Alafu cha ajabu zaidi tukakutana na damu kwenye mikono yetu, alafu hatuelewi wapi tulipoumia.
Mbona upepo? Mbona upepo?
Eh? Mbona kama leo imeanza kuharibika?
Jamani, mganga.
Tulieni. Tulieni. Kwani na moyo. Sawa? Tulie. Sasa ngoja kwanza nikatafute mtandao ni tupate kuwasiliana na wenzetu.
Mtandao utafutia wapi?
Naenda hata hapo.
Usituache peke yetu please. Basi sawa.
Sawa.
Ngoja nikawasiliane nao.
Sawa basi nenda. Nenda kwa sababu tunaogopa.
Sasa jamani, hii ishakuwa changamoto kwa sababu kitu kinachotukimbiza hatukifahamu, na hususan tuko sehemu pabaya, tusijiachie. Kinachonitesa zaidi hapa mwanangu ni njaa.
Yaani ni kweli, ukiangalia hapa tulipo, mimi bado siamini kabisa, moyo wangu bado unaenda kasi, alafu najisikia joto si joto, baridi si baridi, alafu kichwa kinagonga vibaya. Sasa swala la njaa hapo,
Naomba tu juisi, naomba nakupa.
Wewe sema nao juisi zipate, unajua muda kuna kiu ile ambayo
Yaani sasa jamani, hapa sio sehemu ya kujiachia kwa sababu hii sehemu sio sahihi salama kwetu. Sasa cha kufanya hapa, tutafuteni sehemu ambayo yenye usalama tukajihifadhi kwa muda ili tupange tunatokaje ndani ya huu msitu. Au mnasemaje?
Sawa jamani, twendeni. Maana muda unazidi kwenda afu mazingira yenyewe Asije katokea tena.
Hapa letu liwe hili moja.
Sasa twendeni jamani, tunachelewa.
Tangulia sasa ndugu yangu.
Wazee, sasa tunafanyaje hapa? Maana lipo kubwa mjue hili. Sielewi mpaka sasa hivi tunatokaje na wenzetu sijui wako wapi.
Basi zaidi tukampigia taratibu zetu ya mabegi. Tuangalie mabegi.
Da. Na mimi nataka nibadilishe nguo leo kutwa nzima. Nimeshinda na kijola. Sasa tunafanyaje? Afu baya zaidi gari tumeliacha mbali, hatuelewi yaani tutafikaje kwenye ile gari.
Niwaambia tusiwafuate wale, tumefuata angalia tu huko kwetu sasa.
Sasa tunafanyaje? Maana hapa tutaishia kulaumiana tu, kulaumiana tu afu hatuelewe wenzetu wako wapi. Na mimi niliwaambia huku tunakuja kufuata nini huku, kwani sehemu zingine za kutalii jamani hatuzioni mpaka tunakuja huku jamani? Eh? Sasa waona sasa. Msitu mkubwa kama tunatokea wapi huku? Na mimi mambo ndio siyawezi kabisa. Eh? Last tutatoka kweli hapa?
Ah, tutatoka tutenga na mabegi kwanza jamani.
Basi tuacheni kulaumiana basi. Tutafute njia ili tutoke kwenye huu msitu.
Huu ni ubishi. Sasa haya tunatokea wapi sasa? Na hapa kinachochanganyikiwa mimi zaidi hapa, wenzetu hatujui hata wako wapi. Ah.
Basi tumia hata njia ya huku basi tuangalie labda tutakuta hata wenzetu huku.
Kidonge. Nilikwambia huku sio pakuja huku. Mimi nilikuelekeza lakini sio pakuja huku jamani. Sasa pakuja kufanya nini huku? Ah. Hebu inuka, inuka kwanza.
Jamani, nimechoka.
Basi mimi nikwambia hawa watu sio kuja nao wazembe wazembe hao. Sasa kuja na watu gani laini laini hao? Ah.
Wale wenzetu hao.
Nyie kina nani?
Unajua kina nani?
Sisi kwa bahati mbaya tulipata ajali. Tukajikuta tu tupo kwenye msitu huu. Lakini kuna wengine tumekutana nao kundi kama la kwenu. Tumewaacha hapo, tukaungana tukawa kitu hichi kimoja. Lakini ni wengi wao ni wanawake, lakini wanadai msosi, yani ni njaa inawauma. Pengine kama mnaweza mkatusaidia mkawa mna akiba yote ya chakula hapo.
Hapana. Hivi mtakuwa mna maji hapo?
Mnapoona hivi, hata si wenyewe tunatafuta maji ya kunywa na chakula pia. Kwa hiyo tulivyoona nyie kweli mnatushangaza, labda tunaweza tukajua kitu kupitia nyie. Mnaifahamu njia yote ya kutu?
Hapana. Sisi wenyewe huku ni wageni. Na isitoshe tulikuja katika projekti ya kutalii tu. Ukizingatia tulikuwa na wenzetu wengi na ghafla tumepotezana nao. Na hata hivi mnapotuona tumekutana na mtu wa ajabu hata tumuelewe ni nani.
Sheza. Hawa bila shaka ni watu salama kwa upande wetu. Kweli. Sasa jamani, sikieni. Kuna wenzetu kama tulivyowaambia tumewaacha hapo. Kwa hiyo kama tunaweza tukafanya uaminifu tukawa kitu kimoja, tutafute njia tuende nyumbani. Tunaweza tukaongozana?
Kola. Na imani kuna watu tulikuwa nao wakasema wao mkuja kwa niaba ya kutalii pia.
Yeah.
Na hisia ndo watakuwa wenzao. Kama mtakuwa tayari basi tunaweza tukaongozana.
Kweli nyinyi watu salama?
Ni watu wema. Kwa sababu watu tuliokuwa nao wanasema walikuja kwenye msitu kutalii. Na nyinyi mmesema mmekuja kwenye msitu kutalii. Sisi ilitokea tu ni bahati mbaya tunajikuta tupo. Sisi hatujaja kwa jambo lolote ila tu tumekuja kwa mazingira ambayo tusiyoyaelewa mpaka tukafika katika msitu.
Jamani, kama tunaaminiana tunaweza tukaenda.
Sawa.
Okay, twendeni. Sheza, umeona eh? Inaonekana kuna mtu hatari sana kwenye msitu huu. Hii ni mitego ni ya kwake. Kwa hiyo jamani, tuweni makini. Lasi, tuwe makini ndugu yangu. Taratibu.
Jessica, vipi? Jessica, nini?
Nimeumia.
Twende, jitahidi. Jitahidi Jessica. Inuka twende. Jessica. Twende Jessica. Jessica, inuka, jitahidi.
Kizibo.
Kizibo ile. Kizibo.
Jamani, Ganzi tena ameenda wapi?
Bora msaidia.
Basi tuende tukamsubiri pale mbele.
Twende.
Mpenzi, mbona Ganzi mpaka saizi hatokei? Na tangu aseme aenda kujisaidia. Na mimi nimeshachoka, afu tumetembea umbali mrefu na mguu unazidi kuniuma.
Atakuwa kana kujisaidia. Subiri nikuwekea pembeni hapo. Angalia.
Sawa baby. Uende basi haraka kunitafutia hiyo dawa. Leo usiwe kurudi, unajua huku msituni mimi naogopa peke yangu.
Sawa mpenzi wangu.
Basi wahi uko usichelewe. Unajua mimi nipo peke yangu hapa afu naogopa.
Oya. Mimi hapa naona mambo yashaanza kuwa magumu. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatuelewi wenzetu wako wapi. Hatuelewi Jessica alipo, toka tumwache pale alipoumia, tumemwacha pale pale. Hatuelewi na Kidonge naye kaenda wapi na hatujui kama ni mzima au amekufa. Kikweli hilo swala mimi linanichanganya. Yaani linanichanganya sio kidogo mwanangu. Kwa sababu msitu ukiangalia bado hatuelewi njia ya kutokea. Afu watu wanazidi kuteketea ndani ya huu msitu. Iko kitu kinaniumiza sana akili. Yaani mpaka sasa hivi hapa nimechanganyikiwa. Sielewi.
Ndio maana nimezungumza hivi. Kilichobakia hapa ni kulindana wenyewe kwa wenyewe. Tayari tushapoteza watu muhimu hawa wawili. Huyo Jessica kapotea. Kidonge ndo tuelewi kapotea katika mazingira gani. Sasa P Shezadi, tulindane wenyewe kwa wenyewe. Hali ishakuwa tete huku. Yaani hatuoni mlango wa kutokea. Sasa kama mnaleta habari za kulala lala kama wewe umeona basi umejiachia tu umelala rafiki yangu. Hizo habari sio. Shezadi, hem kaa naye mwambie huyo.
Nyinyi mnaongea nini nyinyi? Eh? Mnaongea nini nyinyi? Alafu sikilizeni. Tangu nikutane na nyinyi kwenye huu msitu. Oya. Mambo yanazidi kuwa tafalani. Si mnanielewa? Nilikuwa na Jessica hapa. Yuko wapi? Nilikuwa na Kidonge mpenzi wangu. Yuko wapi? Cheza. Alafu mnaongea tu wanangu. Oya, sikilizeni. Tukija kugombana wenyewe kwa wenyewe humu ndani.
Hivi wewe P, unayempanikia hapa nani? Unayemlalamikia kuhusu Kidonge ni nani? Tulioleta sisi huku? Sisi tunaelewa nyewe mmekuja kufanya nini huku? Kila mtu kaja na ya kwake huku, kila mtu babu na maisha yake. Si umeelewa? Wewe hujapoteza watu muhimu wewe tu, sisi wenyewe tuna watu muhimu. Unajua sisi tumekuja kufuata nini huku? Tumekutana tu humu tunasaidiana ili tutoke tuone mlango uko wapi, kila mtu kaendelea na maisha yake. Mimi wewe sikujui, huyo Kidonge wako mimi simjui na wengine simjui. Sasa wewe unakuja unampanikia nani? Sheza wewe vipi?
Mwanangu anazingua. Yaani unazingua sio kidogo. Yaani mwanangu anafeli, afu eti analia, yaani kiume kabisa, afu analia, afu anakuja anapokea tu. Kuna mtu akumfokea. Mwanangu unazingua.
Kaa kimya wewe. Unaongea nini? Unaongea nini Shezani? Eh? Unajua Kidonge linaidi nini mimi? Unajua Kidonge linaidi nini mimi? Alafu unaongeongea tu. Unaongeongea tu mwanangu. Poli kama hili ndatokaje mimi? Oya. Oya. Oya wanangu. Tuchukulia na wabaya humu ndani. Si mnanielewa? Oya, msiongeongee wanangu. Ah.
Hivyo pi? Wewe pi? Hivyo uko sawa kweli wewe? Babu, hapa haina haja ya kulia. Hapa kwata kama mgambo, mbele mbele. Habari za usitulilie sisi, hatujakuleta sisi huku babu. Sawa? Cheza.
Yaani hapo atakiwa ukaze baada ya kutuambia sijui wewe unajua tumeaidiana nini, tumeaidiana nini. Kila mtu hapa ana maadi yake. Unajua sisi tumewaacha wangapi huko kwetu? Yaani hapa kila mtu kachanganyikiwa na anajua nyumbani kwake kamwacha nani. Mwenyewe natoka nyumbani unajua na watu gani ambao wa muhimu kwangu. Kila mtu hapa anaumia na kila mtu kachanganyikiwa. Sio wenyewe babu anatusubiri mpaka sasa hivi hatujui wapi tunaweza tukatoka ili tuweze kwenda kwa babu yetu. Siku ya ngapi na tukutia msituni huku. Na sisi hatulilii kama unavyolia unalilia kizembe mwanangu.
Aha. Kwa maana mimi nalia mwanamke, si ndio? Mimi nalia mwanamke humu, si ndio?
Acha kuzingua mwanangu.
Hatuelewi hapa. Pikipiki yetu iko wapi? Babu alikotuagiza hatujafika mpaka saa hizi na anatusubiri sisi. Tupo humu. Mbona analalamika kuhusu Kidonge?
Piusi hapa.
Kidonge panado wewe vipi babu wewe?
Eh? Bora.
Jamani, lazima mpaka sasa hivi arudi. Na mimi nimwambie huku msituni peke yangu naogopa. Jamani, kanyesha kwenye pori lote hili. Huyo nimfuate huko huko.
Jessica!
Afadhali nimekuona.
Jessica!
Nimebaki peke yangu.
Lasi yuko wapi Jessica?
Lasi amekufa, Lasi amekufa, ameniacha peke yangu.
Lasi amekufa?
Ndio. Yaani wale tumeisha kwenye huu msitu. Eh? Vipi huko ulikotoka?
Hapana, huko sio salama. Sijajua wewe ulipotoka.
Huku sio salama, nimebaki peke yangu. Vipi Kidonge yuko wapi? Vipi shemeji, mbona unalia tena? Eh? Vipi tena shemeji?
Kidonge amekufa.
Kidonge amekufa? Ai jamani, mbona tunaishi wote kwenye huu msitu? Basi shemeji, unabidi usilie. Hapa inabidi tupambane ili tujue tunafanyaje kutoka kwenye huu msitu. Tupambane, tupambane ili tutoke kwenye huu msitu shemeji.
Mimi nipo tayari.
Sawa shemeji.
Na huyu mtu ama zake ama zangu. Twende.
Madogo mpaka leo wajukuu. Sasa mpatwa na dharura gani? Hapa natakiwa niende tu nikafanya shughuli zangu, kwa sababu nikizidi kuwasubiri hao watanicheleweshea muda.
Njoo sasa. Wewe si mwanaume, njoo. Njoo ni wana mimi. Ni wana mimi.
Usi babu?
Unaweza kawa ndio wale wale ni? We babu?
Ndio mimi babu yako. Nyie kimwakuta nini huko?
Ah, Mzee, wewe acha tu tukutana. Yaani kipindi tupo njiani, barabara uliyotuelekeza tulipita ile ile. Lakini ghafla tulikutana na kiumbe ambacho hatukielewi. Kwa ushauri wa mwenzangu hapa akasema tukigonge. Yaani tulivyokigonga tu tukajikuta tupo kwenye msitu huu. Mzee, tumefurukuta kutoka hatutoki. Njia hatuioni. Na tulikutana na wenzetu, lakini baadhi ya watu wengine wamefariki na kiumbe hicho. Kwa hiyo mzee, tunaona kama ni baraka tumekutana nao. Unasemaje shida?
Ni kweli tulikutana na kiumbe cha ajabu sana tukiwa njiani. Yaani hatukielewi kile ni kiumbe gani kiukweli.
Si niliwaambia mnavokuja huku muwe makini. Siku zote mnavokuja huku mnatakiwa muwe makini, wajukuu zangu. Huu mwenzenu tunapata shida sana huu msitu. Msitu mgumu sana huu mnavyoona, mambo ya ajabu ajabu yako mengi. Hatukai kwa amani katika hiki kijiji. Huu mwenzenu hatokegi tu kirahisi rahisi. Sasa subirieni niwape kitu. Niwape dawa ambayo itawasaidia, ambayo inatusaidia wenzenu. Hii dawa nayowapa itakuwa kinga kwenu, hiki kiumbe kisije kikawasumbua wajukuu zangu. Muwe makini, sio mnakuja kuja tu. Hii dawa itawasaidia, lakini hii dawa unavyoiona haikai muda mwingi ninavyowapaka hivi. Inatakiwa haraka sana tuondoke katika msitu. Sijui mnanielewa?
Sisi tumekuelewa mzee.
Sasa mtatakiwa mnifuate tena haraka kwa sababu hiki kiumbe ni cha hatari.
Basi tangulia wewe.
Twendeni sasa mnifuate. Huu msitu hatari sana, mnatakiwa muwe makini wajukuu zangu. Twendeni. Twendeni, mbona mnakuwa mna wasiwasi?
Si huyo hapo.
Asumbui huyu na hawezi kuona lolote.
Ndio mwenyewe sasa huyo mzee.
Haoni, nishapaka dawa. Isipokuwa dawa hii nishaeleza haitakiwi ikae sana, tuondoke. Mnangoja nini? Mnamwogopa mchumba tu. Nitawaelekeza. Acheni uoga bwana, nimekwambia ni huyo hana kazi yoyote tena, dawa hiyo inawasaidia. Mna wasiwasi gani?